Watu wangu wa power, mkoaje? Leo nayo nimewachosha. Nimewachosha na tu video video, lakini ni twa good news. Hii nyumba mlisema ni yenu, sio yangu. Mlisema our new house, our new mansion, our new blah blah blah. Anyway, nimetembelewa na wageni. Hawa watu wamenitafuta. Habari yenu wangwana, Wakenya wenzangu. Leo niko hapa hivi Reinharosary Mission Hospital Utawala Githunguri, na sababu ama dhumni kuu ambalo limenisukuma nifike hapa leo, nina ujumbe mzuri ama good news, lakini sio mimi nitakupatia huo ujumbe. Kunaye yule ambaye atakupatia huo ujumbe hapa hivi sasa hivi. Karibu.
Hello, hello everyone. And today we are here to receive a very honorable patient who we're going to do a procedure called teeth whitening. And yeah, let's go and see how we do it.
Let's go.
Unataka nikubebe?
Au hapana. Kadusko. Ah, hiyo. Hawa sasa ndio wamenitafuta hata kuliko wale wa curtains. Wanaitwa OS Mountains. The Mountains. OS Mount. Wanatoka Eldoret. Hawa watu wametoka Eldoret mpaka hapa Nairobi. Sasa nataka muone kitu wameleta. Nipe tu kwanza ya bosi. Nipe tu kwanza ya bosi.
Ya bosi ndio hii hapa.
Mudosi, mudozi apewe isma milele. Naona? Courtesy of
OS Mounts Eldoret.
Yep. Alafu leta hiyo ingine kubwa. Naona? Mambo ni kama hayo lakini nakuanga na smile ingine noma.
Ni kale.
Hii ni noma. Ndio maana. So kuna mtu nataka utengenezee kama hii tu. Kama tu hii.
Okay.
Ndakupanga ako wapi?
Sawa. Then kuna hizi ndogo. So hizi, hii ni A2 size. Tuko na sizes ni A4, tuko na A3, tuko na A2, A1 na A0. Naweza waambia prices?
Waambie.
So price ya A4 inaendanga na 300, then size ya A3 ni 700, size ya A2 ni 1500, alafu size ya A1 ni 25, A0 inaenda na 5000.
A0 ni gani?
A0 ni kubwa sasa.
Mbona mjanipea A0?
Inakuja. Ni kubwa kabisa.
Haingetosha kwa mlango. No.
Hiyo ni kubwa kabisa.
Sawa sawa. Na
Then hapa tuko tunaunda saa string watch.
Jamani.
Tukaona tuundie Obinna TV Studios. Pia yeye asikie fiti. So ndio hii kitu tumeunda, unaweza waonyesha pia.
So bosi, niko na mali yako hapa, niko na hii na hii, lakini mimi nataka tu niwaambie ukweli, mi napenda mdozi wangu. Mimi mniachie tu ibaki hapa, nimuonenge tu kwa nyumba.
Alafu yeye pia atapata zake, si ndio? Ni sawa.
Iko sawa. So hii bosi, mimi hii inabaki hapa kwa Yani hii baki tu hapa, alafu wengine wataunda ingine. But itafika uone kwanza. Itafika uone, alafu hii na hii zitafika, alafu mimi nibaki na zangu hapa. Sasa naomba muambie kwa watu wangu kitu moja. Hii ni pesa ngapi?
Hii ni, vile niliwaambia, hii ni 1500.
1500.
1500.
Hiyo hizo.
Alafu hizi ndogo nimwambia ni 700 700.
700 700.
700 700.
Alafu hii saa?
Hiyo saa hii ni 2400. Iko na sizes different different, kuna 24, kuna tena ya 1500, iko na design tofauti tofauti. Na wewe kama client ndio unachagua color yenye unataka.
Oh.
Ukitaka picha katikati nitakuwekea. Kama uko na picha yako na kuwekea hapo katikati.
picha yangu,
Ukiwa na logo ya kampuni yako pia na kuwekea hapo.
Mko Eldoret?
Tuko located Eldoret.
Sasa hii saa nataka usitengeneze saa two watches. Moja ikue na picha yangu.
Yes.
Moja uandike Bidii Thrifts. Bidii Thrifts.
Thrift.
Bidii Thrifts, nakwambia inaenda wapi.
Sawa.
Si ndio? Kofiti?
Kofiti.
Haya, sawa sawa. Haya, so hizi nini, kwa mfano hizi picha zinawekwa wapi? Nyinyi kama Designers.
Hizi picha? Kama OS Mounts huwa naambia client nikikuja kukumountia picha, ni wewe ndio unaniambia niweke wapi. Then mimi sasa nitakwambia design vile nitazipanga. Kisha nipea space ya kuziweka. Sasa mimi nitakupea design vile nitazipanga vizuri ziingiane.
Na mko na venye mnaziweka?
Kuna venye tuko na hook, hiyo hook sijakuja nayo but nitawawekea hapo, nitaattach hapo. So tukishagonga tuna mount tu. Na hiyo hook haiharibu wall.
Mbona sasa mimi nitaka mhook ndio
Inakuja kwa njia.
Okay, sawa. So hii yangu kubwa hii nataka ikae hapo.
Kae hapo. Alafu hiyo tukiweka hapo, for example, acha niwaonyeshe vile itakaa. So hii tukiweka hapa, nisaidie hizo mbili. Ikikaa hapo, hizi tunaweza weka hivi. Either hapo ama ziteremke chini ama ziende juu kidogo. Hii ikae katikati, hii kubwa. So client akishanipea tu space yake, mimi nitamuonyesha designs alafu anachagua ni design gani anataka.
Aya, hizi ndogo nikitaka zikae pale
hapo kwa TV stand, bado iko sawa, zinaweza kaa hapo kwa TV stand.
Aya, sasa si unaona hizo? Toa.
Cha tutoe hizi.
Toa kwanza. Mniwekee boss wangu hapo pole pole.
Tuweke gani?
Hiyo.
Alafu hii pia ikae hapo.
So mdozi hawezi kaa hapo ama ni ndogo?
Mdozi, hebu acha tuone kama tumweke katikati.
Weka mdozi hapo katikati.
Akae hapo.
Hapo. Hapo, hapo, hapo. Hapo.
Kitu safi.
Hapo sasa. Wacha sasa mimi.
So the first procedure, once the patient arrives at the unit, is that we prepare the patient and we ensure their comfort. And as you can see, our patient has a protective bib. This is going to protect him from any spills of saliva and water. Let's see.
Sure.
Wewe ni nini? Kidogo. Our dear patient, after cleaning, so we need to check what your current shade is, and we'll use this shade guide. You'll help me check which shade matches his teeth.
This one.
All right.
A2.
Yeah, so we'll now start the procedure. After every application, we'll be checking how many shades the teeth have improved. Like they're supposed to improve and be whiter than the current shade. Okay.
Daktari DappaMan. Ni nini wewe?
Rudia tena nini?
Hapa nitako moshi. Zuia daktari kufanya kazi yake.
Relax, usifunge. I want to see your teeth. Shikanisha meno. There you go.
Endea mbele ndio uchukue meno vizuri.
Utakataa tu hapo kiasi. Sawa? To expose. Nataka hivi for the next 30, 15 minutes, sorry. And then we'll check.
So Caleb atakaa hapa for 15 minutes. After 15 minutes atakuwa checked. Kisha kuwa checked, atakuwa anafanya hivi mashori wote. So by the way, hide your women, hide your ladies, because after this Caleb yaje buju buju.
Don't disturb my patient.
That one friend you need. Yaje. Liza sasa unajua hapa saa hizi sumbua. Another good thing, hii process sio uchungu. Hakuna shindano yote yenye unadungwa. So unakuja atuti anakushughulikia na kuwekea hii beep, una dose kwa hii bed yao, hii mashine yao, anaanza tu shughuli zake, hata ikiisha ujui. Caleb, umejua hata kitu umejua ikiingizwa ni nini, teeth guard, si ndio? Hizo process zingine Inaitwaje?
Called a retractor. Retractor, cheek retractor.
Teeth retractor.
Cheek.
Cheek.
Retractor, yes.
So maybe amefeel tu time alikuwa anawekewa hiyo cheek retractor, but kuoshwa, kung'arishwa, kuwhitening, I don't know kama amesikia. Umesikia? So as we are talking, as we are speaking, dakika 2 already zimeisha. So ikishafika 15 utaona tu inasimama yenyewe. So kale bado unaweza lala hata usingizi hapo. Take your time, bro.
Whitening tunafanya hapa hivi Renya Rosary Mission Hospital, Utawala, Githunguri. Before ufike wapi? National Oil, ukitoka Benedicta. For bookings, namba iko kwa screen. For bookings tuko na whitening meno na tuko na kusafisha meno. So ni vitu mbili tofauti. Unaweza amua usafishe, uoshwe, uende, utarudi tena whitening. Ama useme mimi na book nitakuja tu ni oshwe wa whitening full day. Bookings iko hapo kwa hiyo namba. Alafu sio mimi na whitening, sio mimi nafanya hizo shughuli zote. Mwenye anafanya ndo huyu hapo. Tupatie nurse kwa screen. Huyo ndio ana whitening, ndio anaosha. Unaona venye ni msupu. Sawa sawa. Renya Rosary Mission Hospital tunashughulikia hizo shughuli zote. Karibuni.
Yeah, it's been like 45 minutes, 45 to 1 hour, and our procedure is done. The patient is a bit tired, but there's great, great improvement in the shade of his teeth. They have really greatly improved. And yes, that's why we do the whitening. Whenever you want to improve the shade of your teeth, if you're disturbed with, you feel like you're not comfortable with. And yes, this is going to serve him. It's going to improve his confidence. He'll even be smiling more. You're all welcome to Renya Rosary Mission Hospital. This is the dental unit. We operate from Monday to Friday. We have a very special offer every Tuesday, whereby you get to enjoy free consultation and subsidized prices on our basic services, that is teeth cleaning, tooth extraction for both adults and children, whereby you get a special offer of free consultation and subsidized prices on basic services. Welcome, everyone is much welcome. This is the place to
Bado nitafutue mahali ndakaa, lakini mdosi wangu akae hapo.
Atulie hapo.
Atulie tu hapo.
Obinna mwenyewe.
Jakisumu, Jaka Black, Jakarateng, Gadi Tap.
Oga at the top.
Ye, sasa akae hapo. Mdosi abarikiwe.
So pia tuna deal na kuna watu hawataki ya picha yao. Kuna hizo decorations zingine tuta attach kwa hii
By the way, nyi mumeniiba.
Hizo pia ziko.
Unaona mwenzako? Ni wewe tuliongea na wewe.
Eh, ni mimi.
Wewe uliniambia, oh, akanitumia hapo madeko fulani hivi noma noma. Kasema hiyo kidogo kidogo akatutumia tu picha yako. Sasa tena kuona picha nasema ai.
Sasa hizo pia tuko nazo, tutaziattach hapo. So client akishani DM, nitamtumia hizo samples, ni mingi. Wewe ndio unachagua na unachagua type ya size yenye unataka, then mimi kazi yenye imebaki nafanya. Delivery tunafanya countrywide.
Countrywide.
Countrywide. Tunafanya Mombasa, hapa Nairobi, zinaenda hadi Turkana huko.
Asa niko na kamama wa kwangu pia, mtamtengenezea.
Kabisa.
Mtamtengenezea. Fungua pale, fungua pale pale.
Hapa.
Kuna picha nataka nikuonyeshe. Hiyo tu, leta tu. Sasa nitakutumia hii picha. Kuna mtu pia alikuwa amejikaza kutuchora hapa. But sasa nitakutumia picha original.
Niunde.
Uunde, si ndio? Alafu
So,
hii yangu na mdozi pia. Alafu Ile pia tukiwa job.
Niunde.
Sasa nyinyi kuanzia leo tuna deal na nyinyi. Sakafonia, Sakafonia asili. Sawa sawa. Asiwape watu wangu handles na namba.
So, Apart from hizi portraits, pia tuna deal na mirrors. Hizo kioo safi safi zenye maybe umetoka kuoga, sasa unapaka makeup. Hizo pia tunaunda at an affordable price. So hizo pia tutawekea bei hapo. Hiyo ina depend client anataka size gani, na tunakuundia na color pia yenye unataka ya frame yake.
Walai.
Kabisa. So sisi OS Mounts tunapatikana TikTok, OS Mounts Eldoret. Then kwa Facebook tunajiita Eldoret Mounts. Alafu namba ya simu ni 0729338302.
Rudia.
29 83, 0729 83 03.
Hawa wasee wamechoka kutoka Eldoret. Rudia.
Ni 29 83 33 02.
0729 33
8302, yeah.
Haya, chukueni tu time.
Ni kuchoka, ni kuchoka.
Haya, rudia.
29 33 83 02.
Sawa sawa.
Hiyo ndio namba yetu. Utatupata nao WhatsApp.
Karibuni sana Nairobi. Wacha sawa guys, kazi ndio umeona venye ndio ile pale wewe unaweza
As I have something, we have a branch.
Mic Ndio.
Okay, as I have something, somebody might think that might be worried about the delivery. How will he or she get the portrait now that we are based in Eldoret? We have different branches. We have Nairobi branch, we have Mombasa branch, and we have Kisumu branch. So if any case you are found in those places, don't be worried. You are catered for. And the number for Nairobi branch is 0769 89 48 38. So all customers are covered and no one should be worried on when to get the portrait or the delivery cash or any form of any additional expense. So you are also catered for. Do not worry about that.
Watu wangu, si tuwapatie kazi. Imagine mtu ametoka Eldoret kukuja hapa kunitafuta na amefikisha, na mmeona venye inakaa. Alafu nikiongezea, hii nyumba inataka viti, so ukiona tu unaweza leta viti zako, mimi nizifanyie advertisement, DM. Carpet nataka, sina pesa, leta tu mimi nikuadvertisie, wewe unipe carpet. Kwa leo ni hayo tu. Comment, like, subscribe, support OS Mounts, Eldoret, Mombasa, Kisumu, Nairobi. Hizo ni branches zao, lakini delivery wanafanya countrywide. TikTok OS Mount, Instagram OS Mount, Facebook Eldoret Mount, ndio?
Yeah.
Goodbye.
Asante.
What?
Umenichanganya kwa namba.